Waandishi wa habari, mimi ni miongoni mwa vijana wapenda maendeleo ndani ya nchi yetu. Bahati nzuri kama mnavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na mimi kama kijana ambaye ni kada wa CCM nilikuwa miongoni mwa vijana wengi sana ambao tumejitokeza kwa ajili ya kutia nia kwenye mchakato wa Chama cha Mapinduzi ambao unaendelea kuhakikisha kwamba nakuwa miongoni mwa watakaowakilisha jimbo la Kahama pale bungeni ili kuweza kusukuma maendeleo. Lakini kama mnavyofahamu, chama chetu kina utaratibu. Baada ya mchakato wa kuchukua fomu na taratibu za kuchuja kutokana na mabadiliko ya katiba ya CCM kama ambavyo mnafahamu yalifanyika pale Dodoma. Kwa hivyo mchakato umekamilika tarehe 28 ya mwezi wa 7, ambapo miongoni mwa majina yaliyorejeshwa mimi sikubahatika kuwa miongoni mwa walioteuliwa na kamati kuu. Unajua kamati kuu ndio chombo kinachotoa maamuzi kwa mujibu wa kanuni ama taratibu zetu za katiba ndani ya chama. Kwa hivyo baada ya majina yote kuwa yamepelekwa, basi jina langu lilikuwa ni miongoni mwa yale ambayo hayakubahatika kuteuliwa. Na mimi kama kijana mpenda maendeleo niliyapokea na nimeyapokea kwa unyenyekevu na kwa moyo wa dhati kabisa maamuzi yaliyotolewa na kamati kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Kwa hivyo tuliyapokea, na mimi nichukue nafasi hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia vyombo vyote ama mamlaka zote zinazohusika kwenye mchakato huo, kuanzia kata, wilaya, mikoa na sekretarieti ya taifa, kamati za maadili taifa na hatimaye kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa, kwa kazi nzuri sana ambayo kwa kweli wameifanya kwa weledi mkubwa, na hatimaye wakachagua ama wakateua wale walioweza kuteuliwa. Na nitumie fursa hii pia kuwapongeza wote walioaminiwa kwenye hatua hii ya awali ya uteuzi wa majina ambayo yanakwenda kupigiwa kura za maoni. Na mimi niendelee kuwatakia heri, lakini langu ni moja tu. Kwanza kuwaomba kwa maana imani waliopewa ni kubwa. Na unavyojua tuliomba wengi, lakini lazima wengine warudi, wengine ndio hivyo wanasubirishwa kwa wakati mwingine. Kwa hiyo niwapongeze na niendelee kuwatakia heri kwenye mchakato wa mwisho kuelekea kumpata sasa yule atakayepeperusha bendera ya CCM kwa ajili ya kinyang'anyiro cha kuhakikisha kwamba chama kinashika dola na kuendelea kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pande zote mbili, Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Na kwa hayo mimi niseme kama kijana mpenda maendeleo, niko tayari kuendelea kutoa ushirikiano wangu kwenye mchakato huu wa kuhakikisha kwamba chama kinashika hatamu, kinashika dola ili tuweze kuwatumikia wananchi, kuhakikisha kwamba maendeleo ndani ya nchi yetu yanaendelea kuonekana. Kwa hivyo nitaendelea kutumia muda wangu kwa uaminifu mkubwa kuhakikisha kwamba tunakipigania chama, lakini tunampigania Mheshimiwa Rais ambaye naye chama kilishampitisha kuwa mgombea ndani ya Tanzania, lakini Mheshimiwa Rais kule Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi na hususani mimi tutahakikisha kwamba tunapambana usiku na mchana hakikisha CCM inarudi madarakani, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuongoza taifa hili, kwani kazi zake zinazungumza, wala hahitaji kuuliza. Maana ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita 2020 2025, kwa namna ambayo tulibahatika kuwa kwenye ule mkutano mkuu wa mwezi wa wakati ule, nadhani tulipitia ilani namna ilivyotekelezwa. Kazi nzuri sana imefanywa na CCM, na kwa hili mimi niendelee kukipongeza sana chama chetu kupitia watendaji wote na mamlaka zote za chama kwa kuisimamia serikali na kuhakikisha miradi yote ya maendeleo kwa kadri ilivyokuwa imeelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya wakati ule imefanikiwa ama imefanyika kwa Kwa asilimia kubwa sana. Na tumeona pia tunayo ilani mpya ambayo ndio tunakwenda kuiombea kura kwa wananchi. Kwa kweli ukitazama ile ilani, mimi binafsi bahati nzuri nilibahatika kuwa miongoni mwa walioshiriki kwenye uzinduzi wa ilani ile ya CCM ya 2025 kwenda 2030. Na baada ya kuwa nimeisoma, kwa kweli nilihamasika kuomba ridhaa hii kwenye chama changu ili na ikawe sehemu ya watakaoisimamia na kuitekeleza kwa vitendo. Lakini kwa kuwa sijawa miongoni mwa walioteuliwa, ninaamini nchi yetu bado tunazo fursa nyingi kama vijana wa CCM kuendelea kuisimamia ilani yetu, kuhakikisha kwamba yale ambayo yameahidiwa kwa wananchi tunakuwa sehemu ya ufanikishaji mkubwa, na kwamba CCM iendelee kuaminiwa kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi, lakini ya Watanzania ikiwemo watu wa Kahama. Asante sana.
Ukiwa katibu, ulishawahi kushika nafasi ya ukatibu kwa muda mrefu sana wa diaspora, kwa muda mrefu sana ulikuwa katibu wa diaspora. Unawaambia nini Watanzania walio nje kuhusiana na chaguzi hizi za CCM?
Na kweli namshukuru Mungu mimi kwa sababu nimesoma China, lakini pia nimeishi China. Pale China nimewahi kuwa tuna umoja wa Watanzania kwenye mataifa ya nje ikiwemo China. Kwa hivyo kwenye jumuiya ya Watanzania kwenye jimbo la Beijing nimewahi kuwa naibu katibu mkuu, lakini baadaye katibu mkuu. Lakini kwenye umoja wa Tanzania kwa taifa la China nimewahi kuwa naibu katibu mkuu na baadaye kwenye ngazi ya ukatibu mkuu. Kwa hivyo na kwenye diaspora pia kama nilivyosema, wana diaspora maana yake ni Watanzania wote kwenye taifa hilo. Mimi niendelee kuwaomba. Bahati nzuri tunaona hamasa kwenye chama chetu cha Mapinduzi ni kimepeleka matawi kwenye maeneo mengi duniani na kimetoa fursa ya Watanzania kwenye mataifa hayo pia kuendelea kushiriki kwenye Chama cha Mapinduzi ili kuendelea kujifunza zaidi itikadi, lakini mambo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo niendelee kuwaomba Watanzania wenzangu waishio kwenye mataifa hayo waendelee kutumia fursa hii ya kuendelea kukipigania chama chetu huko waliko. Wao ni sauti muhimu mno, na tumeona nchi yetu inathamini sana mahusiano, na kwa sababu chama kiko kwenye mataifa haya yote, manake wao ni chachu ya mahusiano ambayo Tanzania imekuwa ikiyahitaji, lakini CCM imeendelea kuyahitaji kwenye mataifa haya, na pengine ndio sababu ya kupeleka huko ili tuendelee kujifunza hata tunapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, bado sisi ni zao la CCM, na kwa hivyo kuwa kwenye chama hiki ama kwenye kuwa sehemu ya wanachama wa CCM, manake ni sehemu nzuri ya kuendelea kukisemea chama, lakini kuendelea kuyazungumza mambo ya CCM hususan ilani ambazo zimekuwa zikifanyika au zikitolewa kila wakati. Na unavyozizungumzia kama pengine kwa wadau wa maendeleo wa mataifa yale, na hakika inaweza kuwa ni chachu ya kuwavutia hata wawekezaji ama wadau wengine wa maendeleo kuja ndani ya nchi yetu kufanya mambo makubwa, uwekezaji na fursa zingine za kiuchumi, kuhakikisha nchi yetu inaweza kusonga mbele. Kwa hiyo mimi ni wasii vijana wenzangu ama Watanzania wote kwenye mataifa rafiki ama mataifa yote ya kigeni, basi waendelee kuyasema mazuri. Kwanza waitafsiri ilani yetu na waendelee kutafuta fursa kwenye kupitia ilani ile na kuzungumza na wadau ama kuimarisha mahusiano ili tuhakikishe kwamba tunanufaika na mahusiano yale ya kimataifa kwa maslahi mapana ya watu wote wa Tanzania, lakini kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Naam.
Na kwa hawa wagombea watiania hawa walioteuliwa na kurudishwa na CCM katika jimbo la Kahama, unaona wanatosha?
Unajua sisi hakuna mwana CCM asiyetosha. Kiona mtu amekwenda kuchukua fomu na amepitia mchakato wote ambapo mpaka chama kikasema huyu arudi, wanatosha. Sasa maamuzi ya kamati kuu, kamati kuu kama nilivyosema ni chombo kikubwa sana. Na kufikia hatua ya kusema huyu arudi, maana yake kimejielezesha pasipo mashaka kwamba anaweza na ana sifa zote kwa mujibu wa taratibu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi maana nianza kwa kuwapongeza na ninaendelea kuwaombea heri. Lakini pia niwaombe pale ambapo chama kitampendekeza mmoja kati ya wale baada ya kura za maoni wawe tayari kuyapokea matokeo, Lakini watoe ushirikiano kwa mgombea huyu kuhakikisha sasa tunakwenda kupambana na vyama rafiki kuhakikisha CCM inapeperusha bendera lakini inashika dola kuendelea kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.